Asante. Asante sana Mheshimiwa Aladwa, our Diocesan Bishop Joel pamoja na viongozi wa kanisa, the Diocesan Chancellor Bwana Gishira Kibara, tumefanya kazi pamoja akiwa PS, Mtukufu Rais na viongozi wenzangu, Bwana asifiwe. Watu wa ACK, Bwana asifiwe. God is good all the time. Nimesikia tumechanganya service yenu, so mnikubali. Mwathani agocwo, Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe nyona ina moko twĩ hamwe. Aya. Your Excellency, thank you for being with us today. Leo ni siku ya muhimu sana kwa watu wetu wa hapa kwa kanisa yetu ya ACK Emmanuel, na ndio maana tumekuja na viongozi wengi sana. Najua hawajapata nafasi. Ningeomba kwanza MCAs wote wasimame ili tuone wale MCAs ambao wamekuja hapa. Kuna MCAs wengi sana, Your Excellency, tuwapigie makofi. Tuko na Dionysius MCA wa Githurai ako hapa. Tuko na ndugu yangu kutoka Spring Valley Matopeni Korea ako hapa MCA. Pale nyuma tuko na MCA Dr. Clemo kutoka Kahawa West. Tuko na Sospita kutoka Roysambu. Tuko na Mrefu Irungu Mukuru kutoka Kariokor Ziwani. Tuko na Mato Mbugwa kutoka Mutuini kule Dagoretti South. Tuko na Dorin ambaye ni special elect katika chama cha UDA. Nani ako nyuma yake simuoni? Oh, tuko na Nancy hapo nyuma yake pia special elect katika chama chetu. Tuko na chairlady wetu hapa Lydia ambaye pia ni MCA special elect. Asanti. Tuko na Eutychus kutoka Kahawa UT. Tuko na Mofaya Karani Themedu kutoka Kayole 1, Kayole Central. Tuko na Kimondo kutoka Mukuru kwa Njenga. Asanti. Tuko na Cecilia ambaye ni coordinator wetu pia wa chama ya UDA, na of course tuko na Dr. Pato ambaye ndio MCA wa hapa. Your Excellency, pia tuko na wapi? Siwezi ona, ni Kambi. Yes, former MCA Kambi ako hapo katikati, karibu karibu sana, thank you for coming. Of course Mark Tosha ametambuliwa, former MCA wa hapa. Asante sana. Nani mwingine? Of course, oh, Mafirifiri ako hapa. She's been a long serving councillor, alafu akakuwa MCA wetu. Alafu of course pia tuko na MCA wetu kutoka Dandora, tunamtanga Kadhundo. Lakini ako hapa pia, karibu sana, thank you for coming. Naona Kiprugu tako hapa ambaye ni board member kule Pumwani. Nimeona Edu ako hapa, alikuwa chief agent wetu katika Makadara, he was your agent, Your Excellency. Nani mwingine? Asante. Of course tuko na Nyangi, ni vice chair wa the Liquor Control Board ya Nairobi. Judith, asante sana. Haya, tuko na former MP wa hapa Bena Mutura. Your Excellency, Bena alikuwa mbunge wa hapa, amekuwa spika wetu, na hii shamba Bena ndio aliweza kufanya iwe allotted kwa hii kanisa. We must recognize him. Hatungeweza kujenga kanisa hii kama sio kazi ya Bena ambaye aliweza kufanya wakati amekuwa kiongozi. Asante sana for the work that you've done for the people. Of course tuko na Anto ambaye alikuwa candidate wetu wa hapa. Unajua saa hizi Aladwa anaenda Vihiga kuwa governor na atashinda huko. Huyo najua atashinda, tunamsupport kabisa 100 kwa 100. So sisi tuko na Anto. Na Anto na Bena watatuambia vile tuendelee because now Makadara becomes ours. Asante sana. Tuko na matumaini mengi sana kwa viongozi wetu. Of course tuko na Deputy Governor wa Nairobi, Njoroge Muchiri. Thank you so much. Jana ilikuwa birthday yake, tulimuimbia happy birthday tukiwa hapa, alafu sasa Embakasi West. So Mheshimiwa Aladwa, Bena, asanteni because without you we would not have done that. Mheshimiwa George Theuri ambaye ni rafiki yako sana akaanzisha program ya social hall na MCA Mbatia ndo akaanzisha mambo ya complex. Of course ikakwama kwama from 2014 I came here as a nominated MP to that ground tukisema iendelee. I was very proud yesterday kuizindua kwa sababu imekamilika, tumeweka pesa, we have football, netball, basketball, yote iko hapo na vijana wetu watapata kitu ya kufanya. Tuwapigie makofi wa viongozi wetu.
The Bishop, thank you so much for today's word and the consecration of this church. Kwa washirika wa kanisa hii, hongera. Mmejitolea, mmejinyima, na vile chairman wetu amesema wa strategic plan, when you take care of God's business, he takes care of your business. Na kwa ile kujitolea, you have built God's house first before building your own houses. Hiyo ni jambo la busara sana. Tunawapongeza. Congratulations. We are proud of you for the work that you've been able to do for the Lord. Thank you so much for the preaching, Bishop. Umehubiri vizuri sana. Pali tu nilikuwa na wasiwasi kidogo tu. Unajua kuna mahali niliona Alado akismile. Ndio alisema maandamano ya kwanza ilikuwa Palm Sunday. Watu walibeba matawi wakiandamana at the triumphal entry. Na Alado akaanza kusema, si unaona hii mambo yetu ni ya Biblia. Lakini hapana. Kwa hiyo maandamano yao hawakung'oa reli, hawakung'oa kitu yoyote, hawakugonga biashara ya mtu. Ile biashara tu yenye Yesu alikataa ni kufanya biashara kwa kanisa, na akawatoa. And that's how you know to be a leader, you don't have to be popular. Because Jesus didn't wait for consensus. He saw the wrong thing was being done, akaambia watu watoke kwa kanisa. To stop turning God's house into a house of a den of thieves. Hakungoja consensus. Alisema mtoke. Na watu wakaweza kutoka. So Georgie, usitumie hiyo verse next time. Na najua hakuna next time because mambo ya maandamano imeisha thanks to the wisdom of our president na ile kazi ambayo unafanya. Your Excellency, very quickly, this Makadara constituency holds the history of our country. This constituency is a reflection of the entire country, Kenya. This is the first place where apartheid began in Kenya. In 1902, St. Stephen's ACK, ambayo ndo kanisa, one of the oldest churches, which is an Anglican church. It used to be in Parliament, where Parliament buildings is today, that's where ACK St. Stephen's was. Lakini kwa sababu wazungu hawakutaka kuingiana na Waafrika, because they had All Saints Cathedral, which we still have today, wakaambia Waafrika watoke, wakuje wajenge kanisa hapa, na ndio ikakuwa St. Stephen's. That was at the first level of segregation. As we moved ahead after the state of emergency, Your Excellency, hawakutaka Maumau na Wakikuyu wachanganyike na Wajaluo na Waluhya, wakaseparate along Jogoo Road. So this side of Kaloleni, Makongeni, and this other side, they made sure, because they could not allow people from the mountain to join the trade unions. They kept them in Kimathi, in Bahati, in Uhuru on this side, and on the other side they kept the other communities. And that is how Tom Mboya emerged. Because Tom Mboya ambaye alifanya kanjo, unajua Tom Mboya alikuwa kanjo kama sisi, alikuwa anasoma mita. He saw an opportunity to join the trade movement, and through that he started collecting money in a leather pouch to pay Dennis Pritt. Dennis Pritt was the lawyer of the Kenyattas. But because wazungu wakaona kuna usalama, in 1952 November 24th, walimuua kansela ambaye alikuwa kansela wa hapa. Huyo kansela alikuwa anaitwa Mbotela. Walimuua ili waseme ni Maumau wameua Mbotela, so that we start fighting between the Kikuyus and the Luos. It didn't work. The same exact year, the anniversary of Mbotela's death, pahali panaitwa Obama, hii soko ya Bama, wakaua Ofafa. Ndio maana tuko na Ofafa Jericho, Ofafa Maringo. Walipomuua wali expect tena waambie Wajaluo na Waluhya ya kwamba ni Maumau wameua hao, to start retaliating. Two peacemakers emerged, and the Bible says, blessed are the peacemakers. Tom Joseph Mboya and Jaramogi Oginga Odinga. They went round Tom Mboya Social, what we call Tom Mboya Social Hall. They went round Makongeni. They went round all these estates, telling the Luos not to retaliate, because it is not them who have killed. It is not the Kikuyus who have killed the Luos. Today, when you see how this constituency votes, many times, it reflects Nairobi and it reflects Kenya.
I'm very happy because today, kama kuna mahali hakuna ukabila Kenya hii ni Makadara constituency. In Makadara constituency, all communities live together in harmony. Because wamejua hapa hakuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mluhya, hakuna pothole ya Wakamba, hakuna ukosefu ya maji ya Wakale. Everyone is a Kenyan. The Republic of Kenya needs to emulate this constituency. Mjipigieni makofi kabisa. Number two, Your Excellency, and I've seen I have some of my officers. Utakubali haraka haraka tu niwatambue because the things have been asked for ni hao ndo watajibu. The chief officers and CECs wa Nairobi ambao wako hapa, tafadhali very quickly stand. I can see Musembi of Social Services and Zipporah Njeri. Njeri is in charge of business and hustler opportunities. Mkae chini. What these people are asking for is truly their right, Your Excellency. And I will talk just about two things. Number one, this estate was built over time by the City Council of Nairobi. Much of it bado ni yetu, wanatulipa rent. Wanatulipa rent, manyumba iko hapa ya Bahati, manyumba ya Kimathi, manyumba ya Jeri, manyumba ya Makongeni, a few of them there. Of course, most of that is railway, but most of these houses ni zetu za City Council na Jericho. We have embarked on a program of urban renewal and we are partnering with you, Excellency. Hapa Bahati tuko na 19.7 acres that we are redeveloping, na ni mzuri tuwaeleze. In those 19 acres, Your Excellency, tuko na lot tatu. There's one lot of 6.3 acres ambayo itatoa nyumba 3488. There's another lot of another 6 acres itatoa nyumba 3,000. Na lot 3 ambayo iko na watu wengi, it has 249 houses, itatupatia manyumba 3,000. Hiyo program tumekuwa tunafanya public participation, watu wameelezwa polepole that it is for our benefit because Nairobi must grow. Nairobi is changing. We must provide housing for other people. Tunaanza na lot 3 ambao tumeweza ku award, Mheshimiwa Ladwa. Kwa hiyo lot 3 kuna watu 229. But in the entire Bahati Estates I have 417 families. Hizo familia ukiangalia vizuri utapata kuna mzee alikuwa alipata nyumba akapata hiyo kadi, imeenda kwa mtoto wake, imeenda kwa nephew, imebaki tu kwa familia. It keeps being handed down different generations. I know in many of our programs we are doing tenant purchase. Unalipa rent alafu nyumba inakuwa yako. Si ni kweli? Vile tumesema kama county na tumepitisha kwa cabinet ya Nairobi County. Joji na Pato. Vitu vingine si usipatie mdosi kazi ndogo. Zingine ni za governor. Mdosi ako na mambo mingi Kenya mzima. Wale wote wamekuwa kwa nyumba zetu with those allotments. When we build the houses, that house belongs to you. What you've been paying from the 50s or the 60s is your mortgage. Imeshalipwa. So ile nyumba ambayo tunajenga, tunawapatia, hakuna nyumba si bure, mumelipia. Hizo miaka zote tayari mumeshalipia hizo manyumba. So it is not a free house. Because I'll give you an example, Your Excellency. Nyumba 249, lot 3, zinanipatia nyumba 3,000. Out of the 249, they're giving us 3,000 houses. Those 3,000 houses can house those 249 wa lot 3, can house wale wa lot 2, can house wale wa lot 1. Kila mtu aingie hapo, tujenge estate mzuri. So sitakuwa ni ulafi sana nikitaka tena mwanze kulipia nyumba afresh. The houses belong to the county government. But the county government, because of trust and because of the goodwill na watu wa Eastlands, hizo nyumba tunawapatia. All you will be paying for is service charge. Ili mahali isafishwe. Service charge kama ya 1,000 ama ya 500, we'll agree. All you will pay for is a service charge. Hiyo ni sawa? Ama mngependa mnunue manyumba tena mwanze tena? So that is what we are going to do. Your Excellency, we want to partner with you. Because wewe uko na housing fund. Sisi hatuna fund. Sisi zile tunajenga ni through PPP. So we have a developer who's coming ambaye anajenga hizo, kuna zile anauza, kuna zile kama 600 in lot 640 houses zinakuja kwa county, tutarentisha, na kuna zile pia tunapatia wenyewe. But once we clear these other lots, please, from your fund, let us build these houses together. At least tujenge lot 2 ama hata lot 1, we can build those houses. Before, and I'm very grateful, na ningependa watu wa Nairobi wasikize. Kulikuwa na restriction ya height ya manyumba. Sana sana karibu na airport, hii Eastleigh Air Base coming down this way. Niliomba rais tulipozindua manyumba za Kiambiu, Na pia manyumba za hapa Kamkunji. That the reason there was the airbase built zamani was to evacuate the president saa ile ya emergency. Akitoka State House, kama kuna dignitary, wakati emergency apelekwe haraka haraka Eastleigh, apandishwe ndege. Nikamwambia rais, leo ukajaribu utakwama hapo kwa traffic. That it can't work. You cannot be evacuated through Eastleigh anymore. So tutolee your restriction. I'm very happy rais amesikia akakubali. The height restriction has been removed. We are going to go up even up until 25 floors kwa hizi manyumba tunajenga. Na watu wa Nairobi waelewe vizuri. Kwa nimesikia watu wakilalamika pande ya Kileleshwa, pande ya Lavington, ati manyumba yetu ilikuwa one story, ilikuwa nyumba ndogo, sasa apartment imekuja. Nairobi is 696 square kilometers. In 2050, Nairobi itakuwa na population ya 10.5 million people. Tutapanua Nairobi? Hapana. The only place we have to go is up. Hiyo ndo ardhi tumebaki nayo, hiyo ndo hewa tumebaki nayo. The only thing we need to do, and I'm glad we are working with you, ni kuongeza mambo ya sewerage, mambo ya maji, mambo ya drainage, ili zile nyumba ambazo tunajenga ziko na capacity ya kufanya sewer na kufanya pia maji ifike. Tumekuwa na shida ya maji Nairobi kwa muda mrefu sana. Nairobi receives 5 million, 500 million liters per day, 525. Na tunahitaji 870. Huyu rais wetu nataka tumshukuru sana. Tulishikana naye vile tuliingia kwa ofisi, nikamwambia tusaidie Northern Collector 1 ilikuwa imekwama, akatusaidia tukalipa watu wayleaves. Northern Collector 1 ambayo inatoka Murang'a inatuletea 140 million liters of water extra of what we have. Saizi, Your Excellency, imebaki 1.5 kilometers. In 6 weeks it can be done if you help us push Athi Water to do it. Juzi nimekata, I've asked for Kena to give us permission to do an open cut. They gave us, ambayo ilikuwa imezuia kazi kufanywa, valves zimetoka nje. In the next less than 2 months, more water is coming to Nairobi. Wale wanapata maji mara mbili watapata sasa mara nne. Wale wanapata mara nne wanaweza pata wiki mzima, and we move on. Ya pili ambayo umetufanyia, Excellency, nikimaliza mambo ya maji, ulitusaidia. I told you I found donors, you helped us align it with Treasury. Tumepata $100 million ya Nairobi County kufanya Northern Collector 2 na Maragua 4. Northern Collector 2 na Maragua 4 itatuongezea 220 million liters of water in the next 3 years. Your Excellency, if you support us, in the next 3 years, shida ya maji Nairobi itasomwa kwa vitabu ya historia. And then moving forward, let us plan the next million liters because Nairobi is growing and the future will not plan itself. Ya mwisho, Your Excellency, kwa sababu leo ni siku ya furaha, and I'm really grateful and honored that kanisa imetambua ya kwamba the church is the salt of the earth. And being the salt of the earth, lazima kanisa iwe ndani ya maneno ya wananchi because you offer leadership. That is why makanisa mengi ambayo yuko hapa played a strong part in the liberation, including the Anglican Church. If you look at the former bishops, Gitari and other bishops, they played a part. Because the salt must be mixed in the food for you to eat it. Hawezi kula chakula alafu kule chumvi baadaye. So it's good for you to know the things of the world and the leadership that God has given us. Your Excellency, tumekuwa na shida ya madaktari. Na juzi najua watu walisikia nikiambia madaktari wa Nairobi warudi kazini. Your Excellency, health is devolved. The national government has policy and four hospitals. Kenyatta Hospital, Spinal Injury Hospital, Mathare Mental Hospital, and I think Eldoret, or one more, five. The other hospitals are counties. Nairobi, I have more than 160 hospitals. Madaktari wa Nairobi niliwaambia, because walikuwa wanagoma mambo nne, si ndio? Ya kwanza wanataka interns wapelekwe kwa hospitali. Kwambia interns sio kazi ya kaunti ya Nairobi, ule amekuandika kazi. Interns ni national government, na wale wanafaa kugoma mambo ya interns ni madaktari wa Kenyatta, hizo national sio zetu. Number 2, walikuwa wanagoma wapate insurance. Madaktari wenu Nairobi County wanapata the best comprehensive insurance in this country, Your Excellency. We give them proper comprehensive insurance, each of them worth 2 billion every year for all my staff. Ya tatu walikuwa wanagoma ni mshahara kuchelewa. Hapa kuna wafanyikazi wa Nairobi. In fact, kama kuna mfanyikazi wa Nairobi ako na deni yako, uko na deni yake, ako na pesa yako, na akwambia hajalipwa, anakudanganya. Wanalipwanga on time. Wanalipwa on time kila mwaka, kila mwezi. Asikudanganya ati hajalipwa bado. So the doctors of Nairobi, you get your insurance, your salary is on time. Why are you rioting or striking because of a different employer?
I told them the people of Nairobi, juzi nilikuwa Mama Lucy Hospital usiku midnight. Then I went to Pumwani. I went to Mbagathi. At Mbagathi, a lady who had dilated could not be served by the locum nurses who we had there. Wakapiga simu Kenyatta, akakataliwa. The family took her on Uber. I don't know if she survived, and I've asked them to find that lady. Her life was at risk, yet our doctors have no reason to be on strike in Nairobi. Your Excellency, what you're doing at the national level, tafadhali utuma hao madaktari warudi kwa kaunti zao to the employers. I will deal with mine in Nairobi. And I've told them, if you're interested in serving Nairobians, because hawa mimi niko na contract na watu wa Nairobi kuwapatia huduma, tumeweka madawa. Hospitali hata hapa iko na madawa for the first time. We're hiring these people. We are paying them. If you're a doctor and you're interested in working in Nairobi, be in hospital. I told them that on Thursday. On Friday, I had 60% of them reporting back to work. They came back to work. Monday nimeandika barua ya wale 40% watuambie kama wanataka kazi. Kama hawataki, kuna wengi wanataka kazi ya kuwa daktari. Nao tutawaandika. As you sort out the issues, if you want to be in solidarity with the national union, you can be in solidarity without keeping the lives of Nairobians at risk. Na unalipwa mshahara, na uko na insurance. Na wale ambao wa NMS tumewaandika. So tafadhali madaktari wetu warudi. Your Excellency, help us. That national forum is not even constitutional because you strike against your employer. The employers are the counties. Let them come to every county. Every county must have the agreement with the local union of the doctors, and as Nairobi, we are ready for that. So Excellency, asante sana. Karibu kwa hayo maneno mengi sana, lakini maneno ambayo inatusumbua kama wananchi, inatuuma, tuko na furaha. Sasa Bishop ameomba hii ardhi hapa wapate parking. Na nimeona Aladwa pia hajakataa, na Pato hajakataa, na Bena alianza. Tutakapoanza hii mambo ya housing yetu, na hakuna mtu anabomolewa nyumba. There's no eviction. It is just a relocation. When the first blocks are done, na uko na nyumba yako unaingia. Tutakapofanya hivyo, hakuna kuvunja mafirifiri, hakuna kuvunjia mtu nyumba. Once we do that and we have space, we will bring it to the cabinet of the county, and I'm sure the county, because rais wetu ametufunza umuhimu wa kanisa, tutaweza kuwapatia nafasi kuexpand kanisa yetu ili tupate pia space na parking hapo. Your Excellency, unakumbuka pia ndugu zako hapa juu PCA walikuomba, na hii Makadara mko na bahati sana. Yaani rais amekuja kanisa mara mbili kwa hii constituency moja tayari, na kuna constituency 290. Pia wao walikuomba, Excellency, kuna mjengo inaendelea, national government that side. They also wanted some space, and I know you had a good answer for them. Si tuko pamoja watu wangu wa Bahati? Toyamwe. Toyamwe. Tuendelee pamoja namna hiyo ama ni aje? Mungu awabariki sana. Sasa next time hatutangoja mtuite mchango, juu inakaa muitangi watu mchango.